Wasanii nyie, kwa taarifa nilizozipata Watanzania wamesema mpaka miaka 5 mbele ndo wanawasamehe. Miaka 5 mbele, yani wanataka heshima irudi, mjue kabisa Watanzania ndo mabosi zenu. Sasa kama msanii hela zako uko unakula kwenye pombe, anasa, starehe, jamani, tafuta pikipiki ya mkataba mapema tu, tafuta pikipiki ya mkataba. Miaka 5 mbele ni mingi. Ila kama kina Diamond hela zao wameinvest kwenye biashara, hao watapata shida. Kuna wasanii ndo watapata shida. Wewe, yani mtafute mteja kabisa wa kuuzia hizo cheni zako za dhahabu, si za almasi. Mtafute kabisa mteja wako mapema. Yaani tafuta pikipiki ya mkataba mapema my dear. Miaka 5 mbele mingi.
Tanzania kwa sasa wamekataliwa na mashabiki wao, na anayejifanya kutoa ushauri wananchi wanamlipua bila break. Hii ni sauti ya Mwijaku aliyojifanya kutoa ushauri kwa wasanii kisha kukataliwa na mashabiki wao, ila kilichomkuta kwa comment section kinaogofya zaidi. Tusikilize.
DJ, tupatie kitu. Ala, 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 ala. DJ, DJ, shikilia, shikilia. Shikilia, shikilia. Wamekataa, mumekataa. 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 Mnataka gani? Eh? DJ, wapatie ile kitu iko wasikize. Wapatie faster faster tafadhali.
We wadau, si kuzuri. Watanzania bado wasanii wanaumia bwana. Wanaumia bwana, like yani si hata ukuwe msanii mkubwa aje upost video watu waendi kuwatch. Kuna wasanii wenye walikuwa wanapiga 1 million views within just one day. Saa hii wamepiga muziki iko na 4,000 views one week. Wasanii wanateseka bwana. Wasanii wanateseka. Imagine Zuchu akona 200,000 muziki ni I think ni 2 weeks 200,000. Ndio sasa imegonga 200,000 guys. Yani ni kubaya, like Watanzania wameamua they are not supporting any artist in Tanzania. That is what they've decided. Unajua na sasa shida ni unajua ni sijui ita take how long ndio warudi on the same page. And it's very unfortunate for them kwa sababu I'm quite sure pia wako na ile wanatamani kuongea but now they can't speak kwa sababu nao wamekanyagwa chini, they can't speak about anything. Alafu pia unajua walikula pesa ya campaign, so what do you expect? Alafu kuna wenye waliongea, unajua sasa shida ya Diamond alisema watu wafanye kazi. Hawa Tanzania wameamua wasema kila mtu afanye kazi, hata wafanye kazi, wasitegemee muziki peke yake. Kama muziki imekata wafanye mjengo. Hivyo ndio Watanzania wanasema. Mimi nakwambia guys, it's bad. It's not looking any good anytime from now.
Actually hivyo wasanii wa Bongo hamtuelewi. Tunaposema msitoe nyimbo hamuelewi. Eh? Haya, ndugu yenu katoa wimbo na siku nzima watu 10,000. One day, siku nzima ndo anapata watu 10,000. Kafuta wimbo. Nyie mtapandisha, mtafuta sana nyimbo YouTube. Tunapowaeleza we are serious on other stuffs, hamuelewi. Mmekazana kuposti manyimbo, hamtaenda popote. Na mnakoelekea mtapata viewers yao. Fanyeni kazi zingine, nataka mfanye kazi zingine. Mnikazana, fanyeni kazi, tunataka mfanye kazi nyingine. Haya, huyu hapa mwingine Jux kaposti siku nzima ndo watu 10,000. Tafuta kazi nyingine Juma Jux. Achana na mziki, acheni na mziki. Sasa hivi uwe simba, uwe sijui tembo, sijui uwe swala, uwe chui, uwe nani. Ukitoa wimbo, sisi mashabiki, sisi tutawaelekeza namna gani ya kufanya kazi nje na YouTube. Tutawaelekeza, mtajua tu kazi.
Wasanii wa Bongo Flava acheni kubweteka. Acheni uvivu. Kama mziki haulipi, kazi zipo nyingi, fungueni hata mabanda ya chips muuze. Wewe mwenye kichwa kama shipa, unaweza kaenda kwenu Tandahimba huko kalima korosho. Na mwenzie mwenye mdomo kama mkasa anaweza kaenda kwao Tandale akafungua hata kampuni ya kununua machupa. Kazi zipo nyingi, mnang'ang'ania mziki afu mziki haulipi maana yake ni? Watu washakwambia tutaki kusikiliza mziki wenu. Tafuteni kazi nyingine za kufanya. Mnavaa mpaka masketi nini kutengeneza trend, lakini watu wataana na hayo mambo. Kila mnapojitahidi kutengeneza kiki wapi? Watu wamechafukwa. Unaambia watu wafanye kazi wakati hao ndo mabosi zako. Bila wao kwenda kuview ile YouTube yako unapata hela wewe. Umejisahau. Unatoa nyimbo unasema nyimbo yangu imetrend kweli, anayetrendisha nani? Si ndio wao wanaoangalia walala hoi. Sasa hilo jibu hilo. Kazi mnayo. Mafala mimi.
Inabidi tu tuombee wasanii wapate kazi. Kwa Tanzania wanasema hivyo.
Venye tu waliwaambia pia wafanye kazi, pia hao ni kama itabidi tumewawekea maombi wapate kazi bwana, kwa sababu it's not good bwana. It's not good, it's not easy for them. Unajua this is the time when unasikianga sasa ni tamasha everywhere, Wasafi Festival, sijui nini, Koroga, sijui nini nini. Saa hii hakuna hizo vitu. Hakuna, kwa sababu utaekea nani sherehe at a time like this? At a time like this utaekea nani sherehe ati aenda watch ati Diamond akidance? No, sasa they don't care about that. Na the unfortunate thing ni pia nchi ya jirani ambayo ni Kenya pia umeona tu wataki, kama ni Mbosso ndio anafanyiwa hivyo, just imagine what Diamond anaweza fanyiwa. Kama Mbosso ndio watu wanakataa hadi muziki ya Mbosso. It's not easy. So like in short, they cannot perform. Mwenye niliona ameperform huko at least ni Lava Lava, and I think Lava Lava aliperform because he was one of the guy mwenye alispeak out na pia akatoa mziki akasema don't blame Kenyans. So I think that is why yeye alikuwa free kukuja Kenya na kupiga show. Na unaona venye wasanii wa Tanzania wanakimbia huku Kenya. Kina Harmonize, kina Jux, you have been seeing them all around Kenya. Yeah, and we don't know what they are looking for.
Jua wengi mtastuka kuniona nimeshika kitabu cha neno la Mungu. Na siku ya tatu nimefunga maombi ya kuwaombea wasanii. Wasanii wa Tanzania. Maana tumeshaanza kukutana kwenye matangazo ya maduka, nao wanatangaza sasa hivi. Njaa inataka iwaue. Mwenyezi. Wananchi wamegoma kuwasapoti wasanii. Wanaambia andaeni show ila tutaingia na mapanga na mashoka kuja kuzienzi silaha zetu za kijadi. Msiogope, andaeni show. Anyway, jamani, wasanii wanapitia wakati mgumu, tuwaombee wasanii. Kila jambo lina wakati wake jamani. Acha muda uongee. Huu ni wimbo pendwa kutoka kwa dadangu Esther Kabwe kwa kukufariji wewe unayepitia magumu kama wanaowapitia wasanii kina Diamond, Harmonize, Rayvanny, Zuchu, Nandy, Marioo, Mbosso.
Tanzania sasa itabidi mtafutie hao wasanii wenyu kazi. Wapige kazi pia wafanye kazi. Watu wafanye kazi by the way. Usilale njaa ati sababu unategemea mziki. Just imagine without that music ni nini nyingine unaweza fanya. So of course, but kuna watu wenye bado muziki zao zinaendelea though, and I really feel mi na feel wasanii wa Tanzania, most of them, because I'm very sure kuna wenye wangeongea because they are afraid. Niliona Ben Pol akisema, akiambia Ringtone utanilishia watoto. That means that that guy is afraid of speaking out. So of course naonea huruma, but again it is what it is manze. It is what it is. Unajua kama ingekuwa ni Mkenya lazima wangeongea. Sasa ingekuwa hata worse. Sasa hii sijui wata survive aje hii holiday. Yeah, so tunaombea tu manze, we wish you all the best. Alafu tarehe 9 pia ndio inakuja na we don't know what is going to happen. So tell me what you think about the story down there on the comment section. Na kama kawaida, don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to share. And of course, if you want to support this YouTube channel, that is my till number there. You can always support me. 3652967 is my till number. You can always put for me something. I will really, really do appreciate. See you in the next video. Goodbye.